Right now, let's head to the coast in a bid to boost fishing activities and improve the economic status of fishermen in Kwale County. Kenya Marine Fisheries and Socio-Economic Development Project, in collaboration with Kwale County Government, has distributed 19 modern fiberglass boats. The 17 offshore fishing boats are equipped, actually the 19 of them are equipped with modern fishing gear, safety and post-harvest handling of equipment. That was 17, while 2 glass boats are for ecotourism purposes. The project saw about 18 beach management groups spread across Kwale benefiting from modern training. According to the fishermen, the boats will enable them venture into the deep sea for fishing expeditions. The objective of the training is to improve safety measures of fishermen.
Kwa rasmi leo tunapeana boti 19 kwa wale BMUs, na vile vile pia tutapeana vifaa vya kulimia mwani, yani seaweed. Tunavyo vifaa ambavyo vita benefit wodi 5 ama BMUs 5, vifaa vya seaweed, na pia leo hii tutapeana certificate 76 kwa Coxwin.
Sasa wavuvi wetu wanavua takriban kilo 5 kwa siku, lakini kulingana na haya maboti ambayo tumewapea siku hii ya leo, wataweza kuja na landing ambayo inaweza kufika takriban tani 1 au hata tani 1.5.
Kabla hapo mwanzo tulikuwa tuko na boti ndogo ndogo ama madau ambao tunavua tu humu kando kando ya bahari ndogo ndogo, lakini sasa hivi kupitia county government ya Kwale ambayo ikiongozwa na Bi Fatuma Achani tumeweza kupata boti kubwa ambayo tutaenda kule majini.
Now, the World Bank in collaboration